Evans, kubwa lipi leo usiku?
Simbu amerudi bwana.
Mfukuza upepo wetu huyu.
Mfukuza upepo amerudi na anasema kwamba inabidi aongeze kasi zaidi ili aweze kuongeza mafanikio zaidi kutoka kwenye nafasi ya 5 hadi kwenda nafasi ya 4, ya 3 mpaka ya kwanza. Kama unajua kwenye Olympic alishika nafasi ya 5, akaja kuwa bingwa wa Mumbai Marathon, lakini sio kubwa sana kama hii London Marathon. Uliona ile Daniel Wanjiru, Kenenisa Bekele na wengine wanariadha maarufu kwa kweli walishiriki. Kwa hiyo anasema inabidi tujiandae kwa ile mkutano wa dunia utakaofanyika pale pale London mwezi wa 8, lakini Serengeti Boys imepiga mtu.
Na alijileta mwenyewe tena mara ya pili baada ya kupigwa mwanzoni, akasema anataka tena.
Kapigwa tena.
Karibu.
Asante sana. Naitwa Evans Mhando. Tuanze na riadha. Mshindi namba 5 wa London Marathon kutoka Tanzania Alphonce Simbu ameahidi kufanya vizuri zaidi katika mashindano yajayo ya dunia yatakayotarajiwa kufanyika mwezi Agosti mwaka huu huko jijini London nchini Uingereza. Simbu amesema ana imani siku zijazo atafanya vizuri zaidi katika riadha iwapo atapata maandalizi mazuri. Mwandishi wetu wa kaskazini mwa Tanzania Sechelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo.
Mwanariadha nguli toka Tanzania Alphonce Simbu aliyeshiriki mashindano ya London Marathon na kushika nafasi ya 5 amepokelewa na uongozi wa mkoa wa Arusha ikiwa ni ishara ya kuwakilisha vyema nchi ya Tanzania. Mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Monduli, Idi Kimanta, amempongeza Alphonce Simbu kwa kuwakilisha vyema Tanzania katika mashindano hayo.
Lakini kwa ujumla wake kwa wanamichezo wote wa Tanzania, wewe uwe sasa ni chachu ya michezo yote sasa, kwamba kumbe jambo hili linawezekana.
Kwa upande wake, mshindi huyo wa 5 wa London Marathon Alphonce Simbu ameshukuru kwa ushirikiano aliopata toka serikalini na kuahidi kufanya vizuri katika mashindano yajayo ya dunia.
Kwa sababu mwezi wa 8 tutakuwa na mashindano ya dunia ambayo yatafanyika London pia. Kwa kikubwa sasa hivi tushikamane kuanzia sasa hivi tuweze kuweka mipango sawa ili tutakapoenda kule tuweze kupata medali.